Ya, huyo hapa ni Ambrose Code Jedo ndani ya Henry Media. Leo nipo na brother hapa mbele ya kamera, atakwenda kujitambulisha kwa jina lake, anaitwa nani na ametokea wapi.
Kuna kwa watazamaji, kwa majina naitwa Bienvenu Asmani kutokea Lancaster, Pennsylvania.
Okay, huyo hapa ni Bienvenu. Lakini kuna jina hapa Lancaster kuna watu ambao wanakuita kama Bienve TV. Sijui kama sijakuelewa hapo, maana useme kama unaitwa Bienvenu Asmani.
Ya, hiyo inatokana na business.
Okay, ile jina la Bienve TV ni business yake ambayo unayo, brother yangu hapa anaitwa Bienve, lakini hata mimi najua kwa jina la Bienve TV.
Ndio.
Ni mtu ambaye ni mtulivu sana kwa upande wangu mimi, sijui kwako. Na pia mimi na maswali mawili kwa sio mawili, ni zaidi ya mawili kwa brother yangu hapa Bienve TV. Na swali la kwanza kabisa ningependa kumuuliza kama yeye ni nani katika vijana hapa Lancaster, yeye ni kiongozi au yeye ni mtu naye ambaye anaendeshwa kama wengine?
Ndio. Kwa hapa Lancaster mimi ni kama nimepewa dhamana ya kuwa kiongozi na kiongozi mwenyekiti.
Yeah.
Japokuwa ndani ya ubongo wangu nasema uongozi ni utumishi.
Okay.
Ndio.
Okay, Bienve TV anasema eti kama uongozi ni utumishi.
Ni utumishi.
Okay, uongozi ni utumishi, lakini hapo inatakiwa ufikirie sana kwa sababu inawezekana mtu akapewa uongozi lakini asiendeshe kwa jinsi watu wanavyotarajia.
Ya, inaendana kwa sababu kuna mtu akipewa uongozi anachukulia uongozi ni kuwa sasa ni heshima.
Hapo.
Ina maana wewe ndo kila kitu.
Okay.
Lakini uongozi ni kama utumishi kwamba wewe ndiye mfanyakazi wao.
Okay.
Ikiwa na maana wao ndio mabosi zako.
Okay. Inafikia hatua Bienve TV kwenye kundi lako unakuja kukuta kuna vijana ambao hawaelewani, wewe kama vile kiongozi unachukua hatua gani mfano?
Ni kweli kwenye makundi kunakuwa na aina tofauti za watu.
Yeah.
Kuna watu ambao hawaelewani, kuna watu ambao wanaelewana. Unajaribu kufanya ile hatua mojawapo ya wewe kwanza kuwa na urafiki na wao wote.
Yeah.
Hautakiwi kubezi ya kwamba huyu kwa sababu huyu yuko hivi basi na mimi naendana, inatakiwa wote niwaendane nao. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu Mungu amenijalia ninaelewana na wote, lakini pia vile vile nina mshikamano nao. Ijapokuwa uhasama hauwezi ukakosekana, lakini mimi nashukuru kwa sababu wote nina ushirika nao na tunaenda hatua kwa hatua, kwa hali yoyote ile tunakuwa pamoja.
Yeah. Okay, inaweza swali lingine Bienve, inafikia hatua vijana, mfano unakuta kijana anadharau kufanya kazi kama hayo. Yaani anafanya mambo ambayo hayaeleweki. Wewe kama vile kiongozi, hatua gani ambazo unaweza ukachukua kuhusu kijana huyo?
Siwezi nikachukua hatua yoyote, lakini tu kuna kile ambacho ninaweza nikamsaidia kama ushauri. Unajua kwenye ujana ndo muda mzuri wa kuratibu maisha yako yaweje baadaye.
Yeah.
Mtu akikosea kwenye ujana anakuja kujuta baadaye, na mtu akifanikiwa kwenye ujana anakuja kufurahia baadaye.
Yeah. Baadaye.
Ikiwa na maana kwenye umri wa ujana au miaka ya ujana ndo miaka ya kujitafuta ili ujipate.
Yeah.
Sasa ukikaa kizembe kutokujitafuta, mwisho wa siku utakuwa lawama.
Okay.
Na kinachotokea ni kwa nini? Ikiwa mimi ni ndugu yako, wewe ukajitafuta kwenye ujana, ukajipata, mimi nikakosa kujitafuta, mwisho wa siku naanza kutamani maisha yangu mimi niyaweke juu yako.
Yeah, I got it.
Alafu wewe tena utakuja kukuta kwamba mimi naanza kuwa mzigo kwako.
Wow.
Kwa hiyo mimi ushauri tu ambao naweza nikawapa ni kwamba ukiwa kama kijana, hakikisha ni muda mzuri wa wewe kujitafuta.
Okay.
Sio kutafutana, kujitafuta.
Kujitafuta kwanza. Okay. Inafikia hatua Bienve TV, sijui kama sema kuhusu sherehe za hapa kwetu Lancaster, sijui kama wewe kama vile kiongozi. Hivi tunafikia mwisho wa mwaka. Sasa sijui kama mpango ni upi ambao mnapanga nyinyi kama vile viongozi.
Ndio. Kitu chochote wanasema unapokuwa kiongozi lazima ufanye ushirikiano na waongozwa.
Okay.
Na wale waongozwa nyinyi kama tuseme kama kiongozi au kichwa au kamati inaweza ikawa na maono. Lakini yale maono yanakuja kukamilishwa na vijana.
Okay.
Wale vijana ndo wanatakiwa kukamilisha kwamba hiki ni kweli tunaona hiki tukifanya. Lakini kwa hapa kwetu, kwa sababu mwaka huu tumekuwa na masherehe mingi na suni tena mwezi huu wa 11 kwenye tariki 13 tutakuwa na tukio lingine pia. Kwa tukaja kuona kwamba masherehe yatakuwa mengi mwaka huu, basi acha tuweke sherehe mwaka kesho, mwaka 2023 kwenye miezi ile ya summer. Kwa hiyo nitaka kuambia kwamba sherehe ipo mwaka kesho, hiyo imeratibiwa na imefanywa makubaliano na vijana wote. Cha muhimu tu ni kujiandaa.
Okay.
Hapa Bienve TV anasema eti kama tujiandae mwaka ujao tutafanya mambo mazuri sana.
Ndio.
Na pia mimi na swali, maana unajua kila kazi ina changamoto yake.
Ndio.
Na nilikuwa kwenye tuseme toka uchukue hii kazi yako au tuseme ama jukumu ambalo unachukua sasa hivi hadi kwa sasa ni changamoto gani ambazo ushapambana nazo na kuona hapa ni afadhali kabisa?
Ndio. Ndio. Changamoto kwenye kazi ni vizuri, lakini pia changamoto kwenye kazi inasaidia mtu kupevuka.
Yeah.
Changamoto ambayo tunakutana nayo ni kule, kama nilivyosema awali, watu wako tofauti. Changamoto ya kwanza tunayopata kwamba tuna watu ambao wanafika kwenye matukio lakini labda kuwekeza katika yale makubaliano hawafanyi hatua kama hizo. Lakini kuna watu wanawekeza katika yale makubaliano lakini kufika kwenye matukio inakuwa ni ngumu. Lakini ukiwa kama kiongozi unajua kwamba hapa nitafanya lakini sitafikisha 100% ya watu kukubali. Lakini kuna baadhi walikuwa hivyo, tumefanya hatua mbili tatu na wameingia kwenye mstari. Kwa hiyo kila siku bado tunaendelea kuongozana na kupeana kwa ukaribu ili mambo yawe vizuri. Kwa changamoto zinakuwepo katika vipindi kama vya matukio hivi.
Okay.
Yeah.
Okay, Bienve TV, cha mimi nashukuru sana kwa kunipa chance hii ya kuja kuonana na wewe Bienve, na pia mimi nitasema tu sijui kama utawaambia watazamaji kitu gani ili uwape kama matumaini hata pia watu hapa kwetu Lancaster, sijui kama utaongea nini ili kabla kuwapa moyo wa maisha, kwa sababu kutoka Afrika hadi hapa najua kuna wengi wana yani stress inasumbua sana. Sasa sana vijana, maana kila mtu ana matatizo yake. Sijui kama wewe kama vile kiongozi wa vijana, kitu gani ambacho unaweza kusema ili kila mtu aseme kweli kiongozi kasema kitu cha maana sana.
Kitu ambacho mimi ninaweza nikaongea na watazamaji wa Heri Media walioko maeneo haya na nje ya mipaka hii, kitu ambacho ni cha kwanza ambacho ninaweza kusema kwa vijana, cha kwanza, tunapokuwa kama vijana tunatakiwa kuishi na mshikamano, umoja, upendo, ushirikiano. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kumjali mwingine kama unavyojisamini. Ina maana unahakikisha kwamba huyu mtu ni mweke kama kana kwamba ni mimi. Tatizo la mtangazaji hapa ni kama tatizo langu, nikubali kulibeba. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikashauri vijana wenzangu ni kwamba nasisitiza hiki kitu ya kwamba unapokuwa bado ni kijana, sio muda wa kula matunda, bali ni muda wa kujitafuta katika uwekezaji maeneo tofauti tofauti, ili siku moja uje kula matunda yako vizuri. Lakini shida ya leo, watu wanakula mbegu na chakula na mbegu zote wanakula. Kitu kingine ambacho ningependa tu kusaidia vijana wenzangu ni kwamba hapa tunapoishi tujaribu kuwa na umoja na familia zetu, tuachane na mambo ya kuigaiga. Kuna mtu anaiga vitu ambavyo asivyojua, lakini kitu ambacho naweza nikashauri tuepukane na haya.
Yeah, okay.
Mwisho tu ninaweza tu kumalizia kwamba usikose kuendelea kufuata Heri Media. Ni media ambayo inafanya kazi vizuri, na support yako na support yangu na ya mwingine ni muhimu sana. Na kitu kingine ambacho watu tunashindwa sana ni support. Kuna watu tuna support lakini akiwa ndugu yako unakuwa mbana kabisa. Kwa kitu cha muhimu ni kusupport kabisa. Kusupport yako ni kufanya nini? Cha kwanza, ukiangalia kwenye simu yako, unapoangalia kwenye YouTube kuna alama ya nyekundu. Kwa wale ambao wapo kwa hizi nchi zinazozungumza Kiingereza, usubscribe, ushare na ucomment. Lakini wale ambao wanatumia Kifaransa, simu za Kifaransa, ipo kwenye kala ya blue. Pale una click inaandikwa s'abonner. Fanya hivyo na kushare kila kitu, utakuwa umesupport kwa kazi kubwa sana. Na hiki anachokifanya ndugu hapa kinaweza kuwa faida hata kwa wanaokuja vizazi vya mbeleni.
Okay. Huyo hapo ni Ambrose ndani ya Heri Media. Mimi niseme tu usikose kusubscribe channel hii ya Heri Media na pia nawapenda sana. Okay, thank you.
Ulikuwa na Bienvenu Asmani kutoka Pennsylvania, Lancaster.
Okay.